Mbosso wiki mbili nadhani na nusu nyuma tumeongea na Mbosso na aliniomba aanze kujisimamia na nikampa baraka zote. Na Mbosso ni mdogo wangu. Yaani kwanza sababu mimi kumsaini Mbosso kwa sababu nilikuwa nampenda. Na watu wengi hata kwenye lebo wanajua pale. Kwa hiyo nikamwambia Mbosso, mimi nawe tumeishi vizuri. Mimi na Mbosso hatujawahi kugombana, sio kukwazana. Na labda kama tushawahi kukwazana kupishana ilikuwa kwenye kujenga maendeleo ya kwake. So nikamwambia mdogo wangu, kwa jinsi ulivyoniheshimu, kwa ulivyonipenda tulivyopendana, siwezi kukutoza hata shilingi 10. Kosi ya mtoza hata shilingi 10. Na nafikiri mpaka sasa hivi tushakamilisha process zake, vitu vyake vyote tayari. Ashaanza kujisimamia rasmi. Hata show kuja huku amekuja rasmi kama ashaanza kujisimamia. Kwa lazima tumuunge mkono, lazima tumsupport, na ataendelea kuwa familia Wasafi, na nitaendelea kuhakikisha kwamba nampigania, namlinda sehemu naweza kumlinda. Na tunaongea hata leo tulikuwa tunaongea. So na hata madansa yake wengine waliopanana madansa wake hapo. So kwanza nimshukuru kwa kutumia hekima. Unajua wasanii wachache wanaweza kutumia hekima hiyo. Sikuficha, alipokuja Mbosso alikuwa amekuja tayari kwa kulipa. Akasema bana bro bana, mimi nimeishi vizuri na wewe. Kama kuna sehemu labda pengine nilipe bana, nikamwambia ndugu yangu, mimi siwezi kukutoza. Kwa heshima aliyoonyesha Mbosso, mapenzi ambayo tumeishi na Mbosso, kumtoza hela kwangu mimi ni aibu. Angekuwa mtu mwingine ambaye hajaheshimiana, hela unatoa. Mbosso siwezi. Kwa hiyo mdogo wangu fresh na ni mwanafamilia. Na nikamwambia wewe ni saa ambayo ulikuwa ni mtoto wa Wasafi, sasa ushakuwa baba, umeoa, una familia. Kwa ina maana sio kama sio tena Wasafi, wewe ni Wasafi, lakini sasa unajitegemea. Ni familia, na familia Wasafi kubwa, tuna watu wengi ambao tuko nao pamoja, tunaishi nao vizuri. So ni mdogo wangu na ataendelea kwa mdogo wangu na support yangu full squad. Na atakayemgusa kanigusa mimi. Na nitapambana naye.
Nashukuru sana.
Atakayemkosa kanikosea.
Akimgusa mtu Mbosso amenigusa mimi, ni maneno ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa nimekusogezea hii kwa sababu watu wengi zaidi walikuwa wanazungumza juu ya moyo wa Diamond kwamba Diamond amemfukuza Mbosso, Diamond sijui ananyonya wasanii, Diamond sijui kafanya nini, sijui kafanya hichi na hichi. Sasa hii ni rasmi kwamba Mbosso ameondoka Wasafi kwa amani, na Diamond mwenyewe amesema kwamba wameishi na Mbosso vizuri kiasi kwamba yeye mwenyewe Diamond ameona aibu kuweza kumtoza. Lakini watu wengi walikuwa wanazungumza juu ya wasanii ambao wametoka Wasafi na wakalipa kama Rayvanny, lakini kama Harmonize na wasanii wengine pia ambao waishie kutoka pale. Rich Mavoko japo issue zake za fedha na nini hazikuwekwa hadharani, lakini hawa wawili ni wasanii ambao walitoka Wasafi na walilipa hela nyingi zaidi. Waliondoka kwa kiburi, waliondoka kwa dharau, kama Diamond alivyozungumza hapo kwamba Mbosso yeye alikuwa anaheshimiana naye na ni mtu ambaye ameondoka Wasafi kwa heshima na kwa nidhamu, na wanaheshimiana na wanazidi kuwa familia moja ya Wasafi, na anasema kwamba Wasafi imekuwa. Kwa upande wako, mtazamo wako pia unaweza kuniandikia hapo chini uniambie kwamba hili limekaaje kitaalam Diamond kuweza kumruhusu Mbosso kwenda kujitafutia maisha yake mengine ya kila siku. Utaniachia comment yako hapo na mimi pia nitaisoma, lakini pia usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Basha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.